Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sasa hivi watu wengi sana wanajua kabisa kilichotokea. Kaizer walikuwa better sana, yani walikuwa bora sana katika siku husika, walifanya kila kitu sahihi. Walidefend vizuri. Kuna muda wali retain possession, walikaa na mpira vizuri pale walipohitajika kukaa nao. Walishambulia vizuri kwa idadi kubwa ya wachezaji. Walikuwa direct sana, hawakutaka kuupaka upaka rangi sana mpira. Kila mchezaji alikuwa anajua role yake uwanjani, kila mchezaji. Credit kwa Gavin Hunt, kocha wa Kaizer. Inaonekana uwanja wa mazoezi alifanya homework yake vizuri sana, alidefine role za kila mchezaji. Kila mchezaji alikuwa anajua nini kinachofanyika. Wakiwa wana defend na wachezaji takriban nane, kwa sababu alicheza na back 3, ilikuwa ni 3-4-3. Kwa wale watatu wa nyuma wakati hawana mpira, wale ma wing back wanarudi, Frosler pamoja na Zulu, alafu na viungo wawili wa katikati wanakuwa watu saba. Katika wale watatu wa mbele, either mmoja pia ana drop kutengeneza wanakuwa watu nane, au watu wawili anabaki mtu mmoja tu mbele. Na hiyo hiyo ni A. B, distance baina ya beki mmoja na mwingine ilikuwa ni ndogo mno, minimal. Kwa hata Simba walikuwa akipiga cross, kama kuna mshambuliaji katikati Mugalu, basi anabanwa na watu kama wawili hivi, hawezi kuwini mipira. Lakini pia distance baina ya mstari mmoja na mstari mwingine, mstari wa ulinzi na kiungo, pia ilikuwa imefinywa kiasi kwamba kina Chama, Miquissone walikuwa wanashindwa kwenda kucheza between the lines katikati. Kwa walikuwa wanawaforce Simba pembeni, wakiwalazimisha Simba pembeni kwa sababu wana ma wing back kule ambao walikuwa wanawapush Kapombe pamoja na Zimbwe. Pia Kapombe wa Zimbwe, ukijaribu kuhesabu mara ngapi walipiga cross, zile hazifikia hata mara tano au mara sita, walikuwa wanakuwa wanarudishwa kule nyuma. Kwa tactically kila kitu alikuwa Kaizer Chiefs wamepatiana. Nafikiri wengi wataangalia Nurkovic, sijui Manyama, sijui Castro, sijui nani, lakini mimi nafikiri aliyewaua Simba kwa kiasi kikubwa ni wale ma wing back wawili wa Kaizer Chiefs, Frosler pamoja na Zulu. Wale ndo walikuwa powerful, walikuwa quick. Cross zao walizokuwa wanapiga ni very dangerous, cross za hatari sana, the highest quality. Jinsi walivyokuwa wanawapushi nyuma Kapombe na Zimbwe, kwa sababu Simba mara nyingi mtaji wao Chama, Miquissone, Bwalya wakishakuwa na mpira, silaha kubwa inakuwaga ni wale mafullback wao wawili Kapombe na Zimbwe wakisogea mbele, maanake wale ndo wanautanua uwanja, alafu wanakuwa wanawawezesha Miquissone, Chama na Bwalya kuwa naro kuingia ndani na kupasiana pasi fupi fupi, ikienda pembeni Zimbwe na Kapombe wanapiga cross. Lakini inaonekana Gavin Hunt alifanya homework vizuri sana, ndio maana nampa credit kubwa mno. Alichofanya ni kwamba nyie Bwalya, Chama na Miquissone kueni na mpira, lakini hamtapata support ya mafullback wenu. Kwa mipira ikienda pembeni, wale ma wing back wa Kaizer Chiefs haraka sana wanaenda kuwa close down Kapombe na Zimbwe, wanawalazimisha wapige back pass. Na hata Kaizer Chiefs wakiwa na mpira, wale ma wing back haraka sana wamesogea juu kiasi kwamba Castro, Manyama na Nurkovic wote wako ndani. Kwa hiyo ikipigwa cross, wana watu watatu ambao wanaataki kwenye penalty box. Mara nyingi Simba Lwanga alikuwa anachelewa kurudi kwenye box, kwa hiyo inakuwa ni watatu dhidi ya wawili. Kwa hiyo ilikuwa inalazimisha, unaweza ukamwona labda Kapombe labda Zimbwe kwa magoli fulani alifungwa, nafikiri Nurkovic goli la pili alipiga header. Kuna muda ni kwamba wale wachezaji watatu wa Kaizer Chiefs wako ndani ya penalty box. Lwanga kachelewa kurudi kwenye box, maana yake kwenye box kuna Wawa pamoja na Onyango, kwa ni watatu. Kwa hali ya kawaida Kapombe akaangalia anaona ile ni danger, hatari. Kwa naye analazimika kuingia ndani. Kwa wing back huko yuko free, Zimbwe naye akirudi kwenye box, wing back kule yuko free. Kwa ukiwa kama full back, kama ni Kapombe au Zimbwe, unaangalia nikabe huyu wa ndani au kuna mtu mwingine nyuma yangu. Kwa kitendo cha wewe kufikiria nani yuko nyuma yangu, nani yuko ndani, split second Nuko vikapiga header, Castro kapiga header, mpira unaokuta wavuni. Na movement za yule bwana Mserbia, nafikiri Jumamosi ile alionyesha a complete center forward performance. Performance unayotaka kutoka kwa number 9 ndio ile. Alikuwa powerful, alihold mipira vizuri, movement zake zilikuwa ni clever sana, mipira ya juu. Ni mara chache sana tumeshuhudia Wawa na Onyango akiwa bulled, yani mtu akiwa bull, yule aliwa bull kweli kweli. Na Manyama alikuwa clever, ana kasi, penetrative, sio tu anakimbia tu ili mradi, anapenya kweli kweli. Na Simba hawakuamini walichokikuta. Nafikiri hawakujiandaa na kile, ilikuwa kama surprise kwao uwanjani. Na to be honest, mtu ambaye hajaangalia mpira akiona nne unaweza kusema yes, basi inatosha, ila to be honest ingeweza kuwa tano, sita, saba easy, kwa sababu Kaizer kila walikuwa akienda golini kwa Simba Kwa mshabiki yote wa Simba ambaye alikuwa anaangalia mechi, yule ambaye anaondoa ule uandazi wake, anaangalia kweli mpira, kila Kaizer alikuwa akienda golini kwa Simba, unashika moyo wako, unahisi goli, goli, goli. Kila akienda unaona ni danger.
Dar es Salaam mchana, Mungu akatujalia. Tutakapofika tutajua ratiba ya timu, lakini bila shaka timu itaingia kambini kama sio jioni, basi siku ya Jumanne tutaanza mazoezi kuwakabili Kaizer Chiefs. Tumepoteza kwa margin kubwa, of course tuna mlima mzito wa kuupanda kama timu, kama club, na tunajua kushinda goli 5 au kupata goli 4 nyumbani ni kazi sio rahisi kama vile unavyoweza ukaisema, lakini always timu kubwa hutakiwa kuonyesha matokeo chanya katika mechi kama hizi. Kwa hiyo tunakwenda tukijua tuna dhamira hiyo na tunaamini uwezo huo tunao. Ukiangalia pamoja na kwamba walionyesha uwezo mkubwa katika kucheza, katika kutumia nafasi, lakini tuliweza kupossess zaidi kuliko wao na kuwakamata katika kumiliki mpira, ingawa wenzetu walipata matokeo. Yani ball possession haiakisi na results kutokea, lakini ndio football inavyokuwa. Mwisho wa siku lazima tufanye makosa ya kiufundi yale ambayo wameyafanya wachezaji wetu, mwalimu na wachezaji wetu wakae chini watafakari namna sahihi ya kuja kuwakabili Kaizer Dar es Salaam. Kikubwa ni kwamba Simba huwa haikati tamaa. Simba ni klabu kubwa na aina jina tunalotumia ni mnyama Simba, hana desturi ya kukata tamaa. Tunazo dakika 90 za jasho jingi na damu za kupata matokeo. Niwahakikishie kwamba dhamira na uwezo huo tunao. Kama uongozi tutajipanga kuhakikisha kwamba tunatimiza hilo. Ni wajibu tu wa wachezaji kucheza kwa jasho jingi katika dakika 90 ngumu zinazofuata.
Dakika ya 6.
Na unaporuhusu goli dakika za mapema, saa nyingine linaweza likakupagawisha kiasi fulani, kama wachezaji wako wanaweza wasio watulivu, na linaipa confidence timu ambayo limeipata hilo goli, na inawezekana hicho ndo kitu ambacho kimetokea kwa kiasi kikubwa. Lakini nadhani walichokosea Simba kwa kiasi kikubwa ni kuto kuwa destroy hata eneo moja Kaizer Chiefs. Yaani Kaizer kila walichokipanga ndio kitu ambacho kimeenda kutokea kwenye mfumo wa mabeki watatu, viungo wanne na washambuliaji watatu. Unategemea basi at least wale mawingback wa Kaizer Chiefs labda wote wawili, labda mmoja asingekuwa anakuwa comfortable kufanya zile ups and down kila anavyotaka, lakini unaweza kuangalia yule Phil Zulu alikuwa akitaka kupanda anapanda, akitaka kushuka anashuka. Lakini hata yule Peter Foster ambaye alicheza upande wa kulia alikuwa anafanya hivyo hivyo, na ndio maana hata ulikuwa ukiangalia ukiona Kaizer Chiefs kwenye eneo la kujilinda ulikuwa unawaona ni wengi, lakini hata akienda kushambulia unawakuta vile vile wengi. Sasa unaweza kujiuliza Kaizer kwa nini walikuwa wengi kwenye kushambulia na kwa nini walikuwa wengi kwenye kuzuia? Hiyo inatokana labda na mafullback wa Simba, nani yule Shabalala pamoja na Zimbwe walioshindwa.
Zimbwe na Kapombe.
Yes, Zimbwe na Kapombe. Sasa nakosia toka jana hii inachanganya ama
Zimbwe na nani?
Nasema Zimbwe na Shabalala. Unaona sasa? Sasa wale walikuwa wanashindwa kuwafanya wale ma wingback wa Kaizer wasiwe comfortable. Walikuwa yani walikuwa wachague moja, either washambulie zaidi, either wazuie zaidi. Kama angekuwa wale ma wingback wa Kaizer wanazuia zaidi kwenye kushambulia, wasingekuwa na advantage hiyo ya kuwa wengi kwenye kushambulia. Kwa hiyo wakashindwa hiyo kazi. Lakini eneo lingine ambalo waliwin, ukiwa unatumia ule mfumo, wale viungo wawili wa katikati, mmoja anakuwa defensive, mmoja anakuwa attacking. Na kizuri kwa yule captain wao Bernard Parker, wakati wa kuzuia alikuwa anazuia vizuri, alikuwa wanawazuia vizuri wale watatu wa Simba, Chama, Bwalya pamoja na Miquissone. Walikuwa hawapati kuconnect na Mugalu ambaye alikuwa mbele, walikuwa wanaziba ule mstari hata wao kuwafikia wale ma back three ya Kaizer. Ndio maana unaweza kuona ile back three ya Kaizer nadhani haikufanya kazi kubwa sana zaidi ya kuokoa cross chache ambazo zilikuwa zinapigwa na wachezaji wa Simba. Kwa hiyo hii ni credit nyingine ambayo walipatia vizuri sana Kaizer Chiefs. Lakini hata kwenye kushambulia Bernard Parker alikuwa mzuri, alikuwa na uwezo wa kuivusha ile mpira faster sana. Na kitu kingine ambacho kiliwapa advantage Kaizer Chiefs ni kuwa na wachezaji wale watatu wa mbele ambao walikuwa wana uwezo wa kubadilishana nafasi haraka. Angalia yule Manyama jinsi gani ambavyo alikuwa yupo flexible akiamua kwenda upande wa kushoto ama upande wa kulia. Lakini hata Samir Nurkovic ni mzuri, saa nyingine ana uwezo wa kuamua ku drop deep akaanza kuichezesha timu kuanzia katikati, na Castro ambaye aliingia nadhani baada ya kutoka Zuma kipindi cha kwanza, vile vile yupo flexible, labda akiamua kuja katikati ama kurudi nyuma. Kwa Kwa hiyo ile ikawa kwa kiasi fulani inawachanganya mabeki wa Simba waamue kumkaba yupi na yupi. Yaani ukisema uangalie hivi unashindwa kujua kwamba saizi Samir Nurkovic atakuwa kwenye eneo hili ama Castro atakuwa kwenye eneo hili au Manyama atakuwa kwenye eneo hili.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwangu nadhani kimewapa credit kubwa sana Kaizer Chiefs ya kuweza kupata ushindi.
Sawa.
Sawa, tusikie pia maoni ya wadau wao wanasemaje, na tumsikie Abdallah King Kibadeni anasemaje mara baada ya Simba kupata walioyapata.
Kwa kutazama kwangu nimeona kwamba Kaizer Chiefs walikuwa na wachezaji wazoefu sana mimi nafikiri, na hata ukitazama age zao wengi walikuwa ni watu wazima. Sasa unajua mtu akiwa mtu mzima ufahamu wake unakuwa mkubwa sana na anajiamini sana. Sasa Simba